Naam, karibu tena ndugu msikilizaji na mtazamaji wa chaneli ya Muteba TV, karibu tena kwenye habari zetu katika siku ya leo Jumapili tarehe 16. Tumeweza kupata message nyingi sana kwa watu, tupe habari ya tarehe 16, tupe habari ya tarehe 16. Lakini kama ni mara ya kwanza kuingia na channel hii inaitwa ni Muteba TV, uweze kusubscribe, like, comment au kusabone kwa lugha ya Kifaransa ili habari zote zinapokuwa zinakuja uwe wa kwanza kuzipata kwenye channel ya Muteba TV. Leo tuna habari nyingi sana ambazo zinapatikana kwenye uwanja wa vita pale DRC Congo. Tujue kinachoendelea. Nadhani kila mtu anahitaji kujua kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, lakini leo tutakwenda kuzungumza mambo yafuatayo katika siku ya leo, na kuomba sana uweze kufuatilia video hii mwanzo mwisho, ndipo utakapoelewa tunaongea nini. Kuna wengi wanakamata kipande tu anaachia pale, hajaelewa, anakamata kidogo alafu anaandika comment, unakuta zingine comment ziko tofauti kabisa na mada ambayo tuliyoweza kuyazungumzia. Leo tutazungumzia habari ya M23 au M23 kushindwa kuingia au kukamata kabisa mji wa Bukavu, na walikuwa na uwezo wote wa kukamata ule mji. Wamepata mamlaka wapi? Kwa sababu tunavyoangalia Bukavu hakuna M23, hakuna M23, wametoka, hawapo kabisa, na walikuwa hawajaingia, lakini walikuwa na uwezo pia wa kuingia. Tutakuja kujua mamlaka ametoka wapi, wameshindwa kukamata mji wa Bukavu ni kwa sababu gani? Lakini pia tutakuja kuzungumzia habari zingine ambazo tuko nazo. Emmanuel Macron, rais wa Ufaransa, ameweza kuzungumza nini kuhusu M23? Je, yeye ndo alitoa wito au alisema kwamba watoke au vipi? Tutakwenda kuongelea hiyo mambo tena. Karibu sana kwenye channel ya Muteba TV. Lakini mambo ingine tutakwenda kuzungumza kwenye uwanja wa mapambano, vita iko namna gani, inaendeleaje kwenye uwanja wa vita, kukwaje, hali ikwaje? Usafirishaji wa ndege ilishaanza au bado? Uwanja wa Kavumu bado ingali mikono ya M23 au ishakuwa mikono ya serikali? Tutavizungumza vyote, lakini habari nyingine ambayo tunakwenda kuzungumza katika siku ya leo ni ya kwamba wanajeshi wote basoda ambao wako nakimbia uwanja wa vita, ambao wanaenda kwa sababu kumebakia tu njia moja, wakitoka pale upande wale ambao wanajeshi waoga, wale ambao wameshindwa kupigana, njia imebaki tu ni moja, wanakwenda Uvira na kupanda meli na kila mtu kwenda kwao. Sasa tutakwenda kuona wanapofika Uvira kunapatikana kitu gani, wanapigwa na wazalendo wa pale wa pale Uvira, samani wa pale Uvira, wanawapiga wale maskari. Tutakwenda pia kuzungumzia hiyo habari, na wengi wanaanza kulalamika, oh, tuliwapandisha video hapa ya maskari ambao walipigwa masasi na wengine kufa pale Uvira na wazalendo. Tutakwenda kuambia chanzo ni nini mpaka wapigwe na wazalendo. Lakini pia habari nyingi sana Sebele, Sebele tarafani Fizi. Nafikiri watu wengi wanafahamu Sebele, ni tarafani Fizi kule kabisa. Sebele pia kumeonekana wanajeshi wengi sana wa FARDC, hatujui na wengi hawajui kama wanatoka wapi. Tutakwenda kuelezea. Watu wengi wana maswali, wameweza kuona maskari wengi sana Sebele, wanajiuliza wanatoka wapi. FARDC ni wengi sana Sebele, ni tarafani Fizi. Lakini pia habari zingine tutakwenda kugusia za pale Minembwe ambapo tayari uwanja wa ndege ambao ulikuwa unapiganishwa kabisa upatikane mikononi mwa adui, kwa kweli haukuweza kupatikana mikononi mwa adui kwa sababu wamepigwa na wazalendo wako pale, wamewapiga kabisa adui na mpaka wameachia ule uwanja. Tutakwenda kuzungumza habari zote hizo. Karibu sana, channel ni channel ya Muteba TV. Habari zote hizo ambazo nimekuambia ndio zenye tutazungumzia leo. Wale ambao wako Marekani ni usiku kabisa wa saa 8, usiku wa saa 8, na wale ambao wako Afrika wao ni asubuhi kabisa ya saa 3, saa 4 ya asubuhi, na wale ambao wako Australia wengine wamelala. Kwa hiyo kufuatana na muda wako ambao umetupata, tega sikio, subscribe, like, comment samani, ili uwe unazidi kupata habari zetu kwenye channel ya Muteba TV. Habari kamili Goma. Goma imeweza kuonekana kama vile kuna serikali yao kabisa ambao wameshajitegemea, ambao hawana wasiwasi kabisa. Watu wanaamka wanafanya shughuli zao, kwa hiyo maisha yamerudi kama kawaida kwa raia, lakini kwa serikali maisha haijarudi, kwa sababu inatakiwa tu wachukue ule mji urudi mikononi mwa serikali, kwa sababu iko mikononi mwa M23. Lakini raia wengine wanaanza kuonekana wanafungua maduka, wengine wanaingia makanisani, wanafanya shughuli zao, japokuwa hali ni ngumu ya chakula haipatikani. Kwa hiyo wanazoeana hivyo kwenye hiyo hali.
Watu wa pale Bukavu, wa pale Goma. Watu wengi sana wameweza kutuambia, tuambie mambo ya Goma. Goma hali sio nzuri tu kwa sababu waasi ndio bado wanadhibiti maeneo yale. Kwa hiyo muda wowote tu kinaweza kikawaka au wakajiondoa au kukawa makubaliano mengi sana. Kwa hiyo tunakuja sasa Bukavu kwenye uwanja wa vita. Kwa nini M23 au M23 wameshindwa kukamata mji wa Bukavu? Na walikuwa na nguvu zote za kukamata mji wa Bukavu, kwa sababu zile nguvu ambazo walivunja kile kikosi cha pale Katana ndio nguvu ambazo ziliweza zingiingia mpaka Bukavu, kwa sababu FARDC walikuwa washaachia mji. Tutakwenda kujua siri gani mpaka waachie mji, kuna mambo gani yameweza kuzungumzwa katika vikao hivyo. Kwa hiyo huyu rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameweza kuzungumza, ameweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Twitter. Yeah, ameweza kuandika kwenye ukurasa wake kabisa wa Twitter ambako ameweza kuzungumza mambo mengi sana. Akasema kwamba nilizungumza na Rais Tshisekedi kuhusu hali ya wasiwasi katika Kivu Kusini. Tumeeleza makubaliano yetu juu ya mambo yafuatayo. Tunatoa wito wa usitishaji mapambano mara moja ambao lazima uheshimiwe na pande zote. M23 lazima iondoke mara moja kutoka Bukavu. Dhamana ya usalama lazima itolewe kwa mamlaka ya kiraia. Dhamana hizo na jeshi ili warudi bila kuchelewa. Bukavu M23 lazima iondolewe kwenye uwanja wa ndege wa Kavumu na kuruhusu safari za ndege za kiraia na za kibinadamu bila vizuizi. Ndio hivyo, hizo ndio habari ambazo ameweza kuziandika kwenye ukurasa, tutakwenda kuwekea nayo hapa. Ameandika kwa lugha ya Kifaransa, lakini tumejaribu kutafsiri kwa Kiswahili ili Waswahili wetu waweze kuelewa, lakini pia Wafaransa tutakwenda kuwawekea hapa pia, mtakwenda kusoma habari hizo. Imeweza kuonekana kwamba rais, hii ndio siri sasa ambayo ipo, maanake kuna mazungumzo fulani wameweza kuongea, kwa sababu kumbuka pale Kongo machafuko sana yameweza kutoka, yameweza kuonekana pale Kinshasa, ubalozi ambasaderi kuvunjwa, kuchoma bendera, na wanajua vizuri kwamba Ufaransa iko nyuma ya M23. Ufaransa ndiyo inayofanya kila kitu. Lakini sasa hapa inakuja kuonekana kwamba rais wa Ufaransa ameweza kuandika SMS hii ama tulifanya manake wana mazungumzo waliyafanya na Tshisekedi, waliyafanya na Tshisekedi. Kwa hiyo yeye sasa akaamua sasa tumekubaliana M23 watoke Bukavu. Walikuwa bado hawajaingia mjini, na ndio maana watu wengi walikuwa na wasiwasi, mbona wameshindwa kuingia? Jibu ndio hili hapa sasa. Siri Muteba TV imekupa kabisa siri hii ya kwamba makubaliano yamefanyika ni ya kwamba M23 watoke maeneo zote kwenye uwanja wa ndege, fasi zote, hata kama walikuwa washakuwa karibu na mji wa Goma, nani wa Bukavu, wasiingie. Na ndio maana walisimama ghafla pa, na ni makubaliano ambao wamekubaliana. Sasa hatujajua sasa wamekubalianaje na rais huyo wa Ufaransa, huyu Macron. Sasa tutakuja kuendelea na habari zetu zingine, kwa sababu watu wengi sana walikuwa na maswali mengi, na kuaje M23 wanakosa nguvu, wanashindwa kuingia Bukavu na hakulikuwa kuna wanajeshi kabisa wa serikali pale. Kumbe kuna mawasiliano yamefanyika. Message sasa ndio hiyo hapo tunakuwekea nayo, unaweza ukaisoma peke yako kwa lugha ambayo unayozoea kwa Kifaransa safi sana. Ameweza kuandika hapa kabisa, mnaona majina yake Emmanuel Macron. Ameweza kuandika ya mambo wamekubaliana Tshisekedi, M23 watoke kabisa maeneo yale. Hebu endelea kusoma huku nikiwa nazidi kukwambia habari zingine zinazoendelea kwenye tarafa la Uvira. Uvira wazalendo wameweza kuchachamaa sana. Tunaposema kuchachamaa manake wamewaka. Manake kila mwanajeshi wa FARDC anayerudi vitani, si kwamba hawawajui. Jana walipigwa kabisa FARDC pale na wazalendo wa pale tarafani Uvira, wakiwa kabisa wanasema lazima wapigwe kwa sababu wanakimbia vita. Kumbe chanzo ni nini? Wale maskari walitoka vitani. Walitoka vitani, walivyokuwa wanatoka vitani wanakimbia vita.
Ili wapande vyombo vingine vya usafiri waende kwa manyumbani kwao. Ndio maana walizuiliwa kabisa na wazalendo wa pale wakapigwa wakapigwa wakapigwa, wengine wakafa pale. Manake wale sasa wazalendo walitaka kusimamia msimamo wao kwamba lazima vita, askari arudi vitani, hakuna kukimbia vita. Walikuwa wanakimbia kimbia, M23 wanakuja tu wanajipatia na mafasi tu bure bure tu. Kwa hiyo wao wamesimama na msimamo, ukija ni kupigwa au unyang'anywe silaha zote zibaki kwenye watoto wa pale tarafani Fizi, wala tarafani Uvira. Na kumeweza kuonekana picha nyingi sana zikiwa zinasambaa au maskari wanaokimbia kabisa vita ambao hawataki kupigana wanafika tena tarafani Uvira siku ya leo. Basi masharti ni mawili tu, upigwe au wakunyang'anye, wakupokonye silaha zote zibaki pale. Kwa hiyo kuna baadhi ya wanajeshi wa FARDC wameweza kukubali kutoa silaha zao na kila kifaa chao, wakabaki kwenye nguo za kiraia kabisa, wakiwa wanapanda meli na kusafirishwa na kuondoka pale kwenda mazingira. Yaani hauondoki bila kuacha bunduki pale au silaha, vifaa vyako vyote vya jeshi unaacha pale, unaacha wazalendo kisha unapanda. Kwa hiyo watoto wa Uvira hongereni sana. Hiyo pia tunaweza kuwapa hongera sana kwa sababu mnasimamia msimamo, na hongereni sana kwa kufunga maeneo yale. Ile ilikuwa ni hatari sana. Hiyo ndio message ya Emmanuel Macron ambayo aliandika makubaliano yeye na Felix Antoine Tshisekedi. Tunapoendelea na habari zetu, tunaendelea pale Sebele. Wanajeshi wengi sana wameweza kuonekana wa kutoka Minembwe. Wengine unajua wanajeshi wote hawako sawa sawa. Kuna wengine ni waoga, wengine waoga kabisa, wameweza kukimbia mapambano pale Minembwe na kwenda kujirundika Sebele. Sasa wana Sebele nao kuna wanamgambo pale pale, kuna wazalendo wakali sana. Mnajua tarafa la Fizi halina mchezo. Tarafa la Fizi lina maskari, lina maimai na ndio wanaogopewa dunia mzima, na ndio maana watu wengi walikuwa wanasema hata M23 watakamata Bukavu, lakini pale Fizi hawawezi wakavuka kwa sababu kuna hatari sana ya kuvuka pale na wanaweza wakaishia pale. Yale ni maeneo mabaya sana. Kuna wanajeshi wanaitwa maimai ambayo inaongozwa na Yakutumba, ule ni mbaya sana. Pale yani M23 wangifika maeneo yale wangiisha, kwa sababu wala hata wakipiga risasi nafikiri aliingiaji na wakufagi. Kwa hiyo baada ya wanajeshi wengi kukimbia pale Minembwe kuingia Sebele kwa wingi sana, raia wa pale sasa ambao ni wanajeshi wako wengi, wazalendo wa pale wamesema hapa ni mawili, mnyang'anywe silaha. Yani kila mzalendo yuko na hiyo hiyo habari, wanyang'anywe silaha zote, kwa sababu unapokimbia vita unanyang'anywa silaha. Kwa hiyo wanatapakaa kwenye mji wa Sebele, ni wengi sana, hawana kazi, hakuna vita pale, kunyanyasa tu, labda wanaweza kanyanyasa watu, njaa ina nini. Kwa hiyo wazalendo wa pale ambao ni maimai wanatoa wito silaha zote ziweze kurudishwa, na kama wataki watawapiga. Kama wataki watawapiga kabisa pale, ila wanyang'anye zile silaha kama wale wa Uvira walivyofanya. Maanake wazalendo wote wana makubaliano moja, askari akikimbia vita lazima anyang'anywe silaha, na kama atanyang'anywa silaha, kwa sababu wewe umekimbia vita, umeonyesha hauna nguvu. Sasa hiyo silaha ni ya nini? Kwenda kupora watu ni? Kwa hiyo hiyo lazima silaha zote zinyang'anywe, na ndio maana wale wa pale Uvira walikataa kutoa silaha, wakawashambulia, wakawapiga, wakakufa karibuni watano. Lakini baada ya kuona vile wengine wakaanza kujisalimisha na kupana zile silaha, na ndio kenye wanataka wafanye tena pale kwenye mji wa Sebele, wote waache silaha, na kama wataki watapigwa pale sana, kwa sababu wamekimbia kwenye uwanja wa vita. Lakini pia habari zingine ambazo tutaweza kuzungumza kwenye uwanja wa vita maeneo yale ya Minembwe ni habari ni hivi: FARDC wanafanya kazi nzuri pamoja na wazalendo pia wamepiga adui na uwanja wa ndege huko mikononi, uwanja wa ndege wa kule haiko wa Kavumu, kwa sababu watu wengi unakuta watakuja kuniandikia message, umesema uwanja wa Kavumu. Sijasema uwanja wa ndege wa Kavumu, bali tumesema ni uwanja wa ndege wa Minembwe. Minembwe ndipo tunaposema uwanja umekombolewa huko mikononi mwa serikali pamoja na wazalendo. Lakini pia habari zingine za kwenye uwanja wa vita, masasi bado inapigwa, masasi bado inapigwa, japokuwa Emmanuel Macron ameweza kuzungumza haya, wanajeshi hao, na ndio maana wanajeshi wengi sana wameweza kuwa tena kwenye mji wa Bukavu. Watu wengi wanajiuliza maswali, hao wametoka wapi? Maanake kuna habari, kuna makubaliano fulani ambayo yalikuwepo.
Na ndio maana tunawaambia sisi watangazaji hatuko wanasiasa, bali tunawaletea habari ambazo zipo, ambazo ziko makini na ambazo ziko na ukweli ndani mwake. Tunataka tuwaambie hivi, wanajeshi waliweza kujiondoa wenyewe kwenye mji wa Bukavu, na sio kwenye mji wa Bukavu tu, waliweza kujiondoa tangu Goma. Mahali ambapo walipambana vizuri ni Sake. Sake walipambana kabisa vizuri, wakapigana vizuri, wakakaa zaidi ya siku za kutosha pale, wakamati Sake kabisa. Lakini vita ikawa kali, maanake kuna makubaliano ilikuwa inaendeshwa, na ndio maana sisi raia tunakufa bure. Tunakufia bure kabisa. Makubaliano yako yanaendelea, sijui Felix Antoine Tshisekedi aliongea nini na Emmanuel Macron, lakini Felix Antoine Tshisekedi tumpe hongera zake. Kwa upande mwingine, amekataa kuzungumza na M23, amekataa kabisa, akasema mimi sizungumzi na hawa watu kwa sababu ni waasi. Sasa huu msimamo ambao amesimamia, huu msimamo umetikisa hata Kagame ametikisika, kwa sababu walikuwa wanazoea kutetemeka wakikamata Goma, rais anatetemeka kama vile 2012, 2012 pale 13, rais anatetemeka, tunataka hivi mtuingize mserikali. Sasa Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais wa Kongo, alisemaga mimi sikae chini na sifanyi mazungumzo na waasi, nikitaka kuongea tu labda naongea na Kagame. Sasa akazungumza Kagame, nikitaka tu habari tu za kuzungumza za amani, anajipeleka anaenda mbio kabisa kwenye mikutano hiyo sana, na anapenda sana hiyo mikutano kufanyika. Kwa hiyo baada ya Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kusimama msimamo wake, wanaomtukana ni wengi. Baada ya kusimamia msimamo wake, sitaongea na M23, watu wengi wanasema anahusisha nchi, no, ni wanasiasa. Amesimamia msimamo wake, na ndo sasa Emmanuel Macron ameweza kutoa wito wanajeshi wote ambao wa M23 warudi nyuma na mapambano, mapigano yasimame. Lakini mapigano yanaendelea, ila wanajeshi wa M23 hawako Bukavu. Wamepewa wito waachie uwanja wa ndege na warudi nyuma. Sasa hawajazungumzia habari za Goma, wangali tu wanadili kwenye mkoa ule wa Bukavu. So mambo ya Goma hawajaizungumzia kabisa, lakini vita bado inaendelea. Baada ya hayo mambo kuendelea, vita iko nasikika tu, masasi inasikika kwenye uwanja wa vita, inasikika sana. Wengi wataniulizia masasi inasikika wapi? Ni kule kule kwenye upande wa Kavumu kwenye uwanja wa ndege kule kule masasi bado inapigwa na hakuna amani kabisa, na hakuna raia wa kupita mazingira yale. Lakini mambo ni mengi sana ya kuzungumza leo tarehe 16 Jumapili alfajiri kabisa ya watu ambao wako Marekani na wengine Afrika huko tayari ni mchana. Mazingira ni mengi mengi sana. Hebu tuandikie comment zako, unatupata ukitokea wapi, ukitokea nchi gani? Utuandikie comment zako mahali popote unapopatikana ili tuone kwamba channel ya Muteba TV inafika wapi. Lakini pia kuna wito mbalimbali ambayo ya kutumba. Huyu hapa ndo mkurugenzi, huyu ndo mkurugenzi wa Mai Mai. Huyu ndo ana nguvu kali sana, ambaye ndo anasimamia wazalendo wote. Ametoa wito ya kwamba vijana wote waweze kujitolea na waingie kwenye chama cha wazalendo ili waweze kumuunga Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwenye kazi zake zote ambazo anazoenda. Lakini waasi ni wengi sana kwenye serikali, hata wanajeshi wengine, majenerali wengine ni waasi kabisa, wanakula rushwa mpaka bungeni. Yaani Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni kama vile anapambana kabisa mwenyewe pamoja na wazalendo. Hata jeshi ambalo lipo hapa bado halijakaa vizuri kabisa la kutii. Jeshi la Burundi limeweza kusema kwamba FARDC wengi wao kwenye uwanja wa vita hawana adabu kabisa. Kwenye uwanja wa mbele wanavurugu sana, matusi mengi, hawana adabu kabisa, hawana nidhamu. Hiyo ni tunanukuu mazungumzo ya wanajeshi wa Burundi ambao wapo pale DRC. Kwa hiyo wanajeshi pia nao wanachangia, ni kwamba hawana nidhamu kabisa kwenye uwanja wa vita, matusi, hawasikilizi viongozi, na ndio maana na wengine wanajitoa kwenye mistari ya vita. Unakuta adui angali mbali kabisa, kilomita 2-5, wenye wao wanatoka kwenye uwanja wa vita wanarudia tokokufa pamba, tokokufa pamba. Hiyo ni maneno, tunanukuu maneno ya wanajeshi wa Burundi. Kwa hiyo wanajeshi wa Burundi wana nidhamu sana kuliko wanajeshi wa pale DRC, kwa sababu kwenye uwanja wa vita huwezi ukakimbia vita na adui hajafika. Vita kabisa, risasi kwa risasi ni kuonana hivi. Sasa hiyo yote maskari wa Kongo, baadhi ya, sio wote, maskari wengi wa FARDC hawaruhusu hivyo kwamba wapigane risasi kwa risasi wakawa wanaonana. Wao ingali kilomita 5 walishaachia mji, adui anaingia tu kienyeji kienyeji. Sasa channel hii inaitwa ni Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kuingia, subscribe, like, comment, hebu tuandikie unapatikana nchi gani, Ili tuone channel yetu inafika wapi, na isitoshe tena uweze kusambaza kwenye magrupu, sambaza maeneo mbalimbali, subscribe, like, comment au s'abonner. Habari zingine mchana wa leo, chao.